Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
Anayeumia
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri.
kwa hapo mpo sana.
Huyo tu Yanga Complex.
Maneno
Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
Maneno sio mageni hayo kwako, lakini yale umesema
Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu uelewi?
Ali, tumeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanapopatikana, issue ya golikipa wewe unaiona?
Sio, unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeini Abubakar. Kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye fainali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Urejeo wa Kibwana Shomari.
Hii nilisahau. Kibwana nimemkuta hapo, ananiuliza hapo benchi, nilikuwa nazungumza naye.
kabla ya mechi
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Kaniambia hapo.
Yaani amalize dakika zote.
Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa yeye kwamba angenitoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angenileta kulia. Kama kulia nimechoka anaweka Aucho. Yeye alikuwa na amnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
kesho
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, boda boda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, boda boda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
uwanja unamtosha huu?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Maxim pia hajaonekana leo hii.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diara, Musonda, nani mwingine? Zizi Andambwile, tuna chama pia. Tuna orodha ya watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Washamaliza?
Bado.
Kesho niliwaambia saa 24.
Stefan Aziz Ki moja kasha.
Amecheza dakika 90, hawezi kutrain hapa. Haya ni wale ambao hawajacheza na wamecheza dakika chache. Wanaendelea.
Wanayanga wanamlilia.
Mwenyekiti, kuna wale ambao nimeona kama wanaweka maoni kwamba eti ni kwa sababu ya upepo wa dirisha dogo ulipo wazi. Kwamba ndo wanakiwa.
Taarifa ya dirisha dogo. Ngoja nikusaidie swali lako. Taarifa ya dirisha dogo. Ni kweli tutakuwa na nyongeza wachezaji dirisha hili dogo. Wachezaji gani siwaambii. Ila tutakuwa na ongeza ya wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafasi gani pia siwaambii. Mtajua tu.
Nasikia mnaita mtambo mwingine wa magoli.
Huyu ananichekecha niseme ndio ajue forward.
Mtambo mwingine.
Siwaambii. Jamani asanteni.